Fa in lam takun mar'iya, ikiwa ile najisi haionekani, kalbaul, mfano kama mkojo, nguo imekojolewa ikakaa muda, sasa ile najisi uione, imekauka, mfano ni kavu ile nguo, yaktafi bighaslihi walau maratan wahida, inatosha kuiosha na maji hata kama ni mara moja, yani ikiwa umetumbukiza kwenye maji mengi ukaiosha basi inatosha. Asma binti Abi Bakr radhiallahu anha qalat jaat imra'atun ila nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ihdana yusibu thawbaha min dami alhayd fakayfa nasna'u bihi. Binti Abi Bakr Siddiq aliuliza swali, yani mmoja wetu wakati mwingine hali zao zile, nguo yake hugusa damu ile ya haidh, je, tuifanye nini ile nguo? Faqala tahutuhu, Mtume akasema utaisugua, utakwaruza ile, yani isugue ile nguo itoke ikiwezekana. Thumma taqridhuhu bilma thumma tadau, kisha baadaye ipitishie maji uioshe. Thumma tusalli fiha, alafu ile nguo ruhusiwa usali. Alafu kuna hii, huu ni utahara wa nguo, nguo inaoshwa kawaida hivyo. Alafu kuna ardhi ikiwa imenajisika, mfano imemwagwa tembo pale au mtu amekojoa na ni mahali tunataka tupatumie, pengine tusali ama tufanye nini, tutatahirisha vipi? Tathuru al-ardhi idha asabatha najasa yusabbi al-ma'i alayha, ardhi hutahirika ikigusa najisi kwa kunyunyiza maji juu yake. Na imechukuliwa hadithi ya Abi Huraira, yule mbedui alikuja akaingia kipembeni cha msikiti akakojoa. Mtume aliamrisha ichukuliwe ndoo ya maji, imemiminwa pale, wamemimina maji, ile ardhi ikaloa maji, ule ndio utahara wake. Kwa hiyo mahali pakiingia najisi kwenye ardhi, unamwaga maji mengi pale, inatosha. Ikisha toshea, imeloa maji pale mahali kuisha. Alafu kuna utahara wa samli. Samli ni samli inapoingia najisi. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas amepokea kutoka kwa Maimuna, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, suila alfaratin saqatat fi samli, yani paka ameanguka kwenye samli, pengine amegusa vitu ambavyo najisi ameangukia pale. Mtume akamwambia alquha, chukueni mumtoe mtupe, wama haulaha fatrahuhu wa kulu samnakum, alafu ile sehemu ameangukia mnaitoa mnaitenga kando, wama baqiya, ile sehemu imekula imebaki mnakula, yani unaondoa unatoa ile sehemu imegusa ule uchafu, kisha kilichobakia unaruhusiwa, haina shida. Alafu jilda almaita, ngozi ya mfu inatahirika vipi? Idha dubigha alihab faqad tahara. Mtume anasema ikipakwa rangi huwa imetahirika. Rangi ambayo ina harufu kali sana, mfano chokaa na nyingine, ikipakwa ile ngozi. Kuna masahaba wakati mmoja Mtume aliwaona kuna mbuzi amekufa ni mfu, wakawa wanamchukua na buruta kwenda kumtupa, akamwambia lau mngechukua ngozi yake mkanufaika nayo. Kwa hivyo ngozi ikitiwa rangi, idha dubigh, huo ni utahara, unaweza itumia. Zamani watu wanatumia ngozi kama kulalia, busati. Kwa hivyo utahara wake ni kupakwa rangi. Nafikiri hii sehemu tumeeleza inatosha, inshallah. Tutakapokuja tutaelezea qada'ul haja, masala mengine ni mlango mwingine. Hapa tumeelezea katika najisi vile ambavyo imeelezwa, imegusiwa hapa. Nafikiri haya ndio yaliyoko leo kwenye darasa. Naam, maswali, lakini mchunge dakika, bado dakika 10 saa 2.
Katika utayarishaji wa nguo ambayo imeingia najisi, pengine nguo moja ambapo tukirudi nyuma, maji yakiingia najisi huwa hayako tohara.
Naam. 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 Maji?
Yakiingia najisi, maji ambayo ni kidogo, sio
Unayamwaga yote, hayafai tena.
huwa hayafai. Sasa pengine nguo ni moja imeingia najisi, pengine mikojo ambayo ni mzito mkubwa,
Naam.
Na ni mkojo hasa tuseme.
Mkojo. Sasa ufuaji wake utafua kama vile kawaida ama kuna kufua na ile kunyunyizia maji ile nguo?
Unaiosha ile nguo nzima kama kuifua. Ngoja, so unauliza unafua kawaida kawaida.
Kufua kule kwa kawaida, kutumbukiza pale ndani ukafua ukimaliza, kama ikatosha ama
Yatekana hivyo na au kwa kawaida. Yaani ile nguo tuseme mathalan unataka kuifua kabisa, sio? Basi ni vizuri uioshe ile nguo kwanza, uimwagilie maji, iloe maji vizuri, alafu baadaye utie maji utumbukize pale na sabuni yako ioshe. Na pia ikiwa utainyunyizia maji, umechukua ndoo ukajaza maji ukatia maji pale ukaiosha, sawa, ndani ya yale maji, ndani ya ndoo, kisha ukimaliza haijakuwa safi nguo, sababu umetia maji ukatumbukiza ndani. Sasa umeiosha alafu umeitoa, baadaye itabidi uimiminie maji mengine sasa ambayo ni masafi, hayajachangamana na ile najisi. Na nguo ikiwa ni najisi huwezi changanya na ambayo ni tahara, osha hii kando. Kwa hivyo utaitumbukiza ndani ya ndoo, mfano uioshe, alafu baadaye uimwagie maji tena kando, au umwage utie mengine, خلاص itakuwa safi.
ndio nataka hapo, maana kuna wengine unajua mtu yafua tu ile kama kawaida kuanika basi.
Ikiwa ile nguo ina mkojo, umetia maji kwenye ndoo, sawa, alafu umetia kwenye yale maji, sawa, itakuwa umeisafisha na maji, lakini ni vizuri baadaye uitoe, kisha utie maji mengine utumbukize tena, basi itakuwa imeisha.
Chombo ulichokitumia
Chombo
kilichotumia katika hiyo shughuli,
hiyo hiyo haina shida.
chombo kiko sawa?
Ile ndoo safi, si utaiosha baadaye? Kwani unataka kuitumia na nini?
Eh?
Una shida gani na ile ndoo?
Hiyo tunajisi hiyo kwamba ndio umetumia na umeiweka hiyo kitu.
Sasa ile nguo ndio ilikuwa na najisi, umeweka maji ndani, ukaitia ile nguo ndani kwenye maji, unaisafisha ile nguo.
Eh.
Ile najisi ya ile nguo haitaathiri ndoo, waisafisha ile nguo. Ukimaliza kisha utaiosha ndoo yako, utamwaga maji mengine uioshe, iko tahara, haina shida, haina tabu. Naam.
Sasa ustadhi, narudi kwenye magodoro.
Naam.
Magodoro yetu hapa.
Naam.
Kuna mtoto wa kike, wa kiume,
Naam.
kama kujua tu. Hana hizi zinaita pampasi sijui nini. Anakojoa leo. Sijui nao mambo ni vipi? Kojoa leo anikoje kila siku akojoa.
Amekojoa.
Hiyo nayo inakuwaje? Godoro hali kama hii ya mvua mvua hii. Walianika wapi ukakauka ukalalia?
Yani tuseme ile najisi tunaizungumzia sisi ni hasa ile ambayo inahusiana na ibada, swala zako na nini. Usifanye ibada ukiwa najisi. Sasa ile godoro ikiwa imekojolea mtoto inaoshwa, unanyunyiza maji pale, kisha inaanikwa inakauka. Hukumu ya godoro ni sawa na ardhi, ni kama ardhi. Ardhi ikikojolewa, ukimimina maji inakunwa, sio inakunwa maji, basi ile huwa ndio utahara wake. Na godoro pia ukimimina maji, ile godoro inakunwa maji.
Lakini sasa itabidi nikauke.
Taiweka ikauke, huwezi itumia mpaka ikauke, si ndio?
Kawaida hii sasa hii.
Naam.
Kawaida ndio hii sasa.
Sasa shida, sikiza. Shida ya godoro ni mahali pako pa kulala, haihusiani na sala. Kuswali si utasali. Sasa godoro kama haijakauka ni shida yako hiyo. Utaangalia utafanya nini? Utalala kusimama, utalala kuketi. Yaani najisi tunayoizungumza ni inahusiana na ibada, inahusiana na sala. Mfano ni mahali pa kusali, mfano ni busati imekojolewa. Sasa ile busati inatakikana uioshe. Ukishaiosha umeanika imekauka, unaruhusiwa kusali sababu ni tahara. Kwa hivyo yale masala mengine ya godoro ni najisi, utaisafisha ungoje ikauke, خلاص haina shida. Naam. Nafikiri tuadhini tusali.
Tuongeze tena tukaribu. Sawa. Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم انا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.